Mara magoli 2-2. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili kwamba kucheza nao. Ahly ni timu kubwa sana na tena timu ngumu, yani kitu ambacho sio cha kujificha. Lakini nashukuru kwamba tumepambana. Matokeo tuliyopata japokuwa sio rafiki kwa nyumbani, lakini pia si haba, maana kucheza na Ahly pia una asilimia nyingi za kwenda kupoteza. Pia nashukuru kwa matokeo tuliyopata, ni kazi la benchi la ufundi na wachezaji wetu kwenda kupambana ugenini, chochote kinawezekana.
Ukisikia mtu anasema Robertinho amekariri kupanga kikosi katika mchezo huu, una comment yote?
Yaani ninachopenda kusema ni hivi, tumepata matokeo ya 2-2. Ni matokeo ambayo sio mazuri kwa uwanja wa nyumbani, lakini sio mabaya kwa timu tuliocheza nayo. Ni kazi la benchi la ufundi na wachezaji kwenda kupambana away kuweza kuhakikisha kwamba Simba tuweze kuvuka hatua hii. Sina ya zaidi.
Sawa, hii tunaona mchezo wakati unacheza. Mlitangulia mechi, mlifungwa mkafanya comeback na mkatangulia mechi. Ukosefu kwa para ilikuwa kubwa sana, Simba akafanya makosa mkaadhibiwa. Ni experience ama ni uwezo mdogo wa wachezaji wenu ndio ulisababisha hili likatokea?
Ahly ni timu kubwa kwetu sisi na Simba imecheza vizuri na hatujafungwa. Matokeo tuliyopata ya 2-2, napenda kusema sio matokeo mazuri, lakini tumepokea na sio mabaya. Tunakwenda kupambana away ili mradi Simba iweze kupata matokeo chanya ya kuweza kuvuka. Sina la ziada.
Lakini mmezoea kuwa mnawafunga Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa bibi. Miaka miwili mfululizo Al Ahly amekufa. Msimu huu mmepata sare tena kwenye hatua ngumu ya kuchuana. Hamuoni tayari msherusha karata yenu?
Yaani napenda kusema hivi, matokeo ya 2-2 tuliyopata leo, tuna uwezo wa kwenda kufanya lolote ugenini. Yeah.
Tukiwa mashindano ya kimataifa yameanza bibi. Mmecheza na Power Dynamo sare ya 2-2. Mkaja na kurejeana na Power Dynamo sare ya 1-1.
Lango liko salama kocha.
Leo tena na Al Ahly sare ya 2-2. Nini kinachowatafuna Simba kwenye mechi za kimataifa? Mmeshindwa kurudi na ule moto wenu ambao mlikuwa mkifanya katika miaka ya nyuma.
Simba tumecheza vizuri, tumecheza mpira mzuri. Ndio maana tujafungwa, tumetoka 2-2 na Al Ahly. Kwa hiyo mimi sipendi kuyazungumzia yote, mimi naangalia game ya marudiano.
Bosi, dakika ngapi hapo?
Nasema hivi kwamba wachezaji wakienda kufocus ugenini wana uwezo wa kupata matokeo ambayo Simba yakamfanya asonge mbele.
Inaingia
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga Afrika, wa Simba, una nini la kuwaambia?
Bado hajasema. Mimi nikwambia kitu kimoja, kwamba mimi napenda kuambia mashabiki wenzangu, naona kila mmoja mpira wa maisha anaongea kwake. Ila tu napenda niwaambie kwamba huu ni mpira na haya ni matokeo tuyapokee. Timu yetu imepambana, tuombe dua ikafanya vizuri ugenini. Basi lawama hazina nafasi. Yeah.
Mnaruhusu uwanja wengine wachezee.
Sio wa kwetu, ni wa uwanja wa Taifa. Ila sisi tumetia hela tu.
Kwa hiyo Jumatatu ipigwe hapa.
Uwanja wa Taifa yote anaweza kucheza. Hata Gwajima, hata Mwamposa anaruhusiwa kuja kufanya kongamano lake.
Kwa ile kwa ndiku dabi ichezwe hapa.
Safi. Yeah.
Lakini ukinyonge.
Hamna, sio kinyonge, mbona naongea bro? Hadi sauti imekauka, sikuwa nashangilia. Sio kinyonge. Mimi nasema tu kwamba matokeo sio mabaya, sio mazuri kwetu. Lakini tukapambana ugenini, chochote kinawezekana.
Shukrani.
Ya 2-2 ni moja ya matokeo ambayo yametokea kwenye pichi. Kikubwa kwamba tunaona kikosi kilichoanza cha kwanza kidogo kilikuwa kina mapungufu yake, alikuwa ametest kikosi katika mechi kubwa ambayo tunaenda kucheza. Kwa hiyo ile test ambayo aliyofanya mwanzo ndio imekuja kutuangusha hata kipindi cha pili. Lakini kipindi cha pili wachezaji walirudi, walikuwa vizuri, tukaweza kupata, tukasawazisha goli, tukapata lingine. Kwa uzembe wetu wenyewe pia tukaruhusu na wao nayo mpata goli, kwa hiyo tumetoka sare ya 2-2 sio.
Hapo hapo kwenye kikosi kilichoanza umesema kuna mapungufu. Mapungufu gani ambayo uliona kwenye kikosi ambacho alipanga Robertinho?
Mimi kama mtu wa mpira, kitu ambacho nilichokiona, alianza na viungo wengi zaidi. Alianza na viungo wengi zaidi, kwa hiyo mpira ulikuwa unachezwa zaidi kati. Unaelewa? Mpira ulikuwa unachezwa zaidi kati, tulikuwa tunakosa namba 9 pasi wa kusimama mbele na kuweza kupiga ile mashuti ya on target. Ndio maana hata ukiangalia kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, tulipiga on target zaidi ya shuti moja tu ambayo ilipaa juu. Unaelewa? Kwa hiyo kipindi cha pili ndio tumepata on target chache na tumeweza kufanikisha kupata.
Kwa hiyo unadhani kama Robertinho angeanza na namba 9 pase, Simba kipindi cha kwanza ingecheza vizuri kuliko kipindi cha mwanzo?
Hata kipindi cha pili umeona alipomuingiza Baleke afu Kibu akawa anatokea pembeni, unaona kikosi kidogo kilibadilika na hata mpira ulikuwa unaona unapochezwa na hata mbele kwenye kushambulia ulikuwa unaona walikuwa wako vizuri zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo mwanzo anafikiri alifanya test yake kidogo alikosea, lakini yote kwa yote nasema kwamba mechi bado haijaisha, tupambane. Egypt ndio Al Ahly ndio.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kocha kama anakariri kikosi hivi, kwa maana kwamba wachezaji kama kina Taiwo hawakupaswa kuanza. Wewe kwako unachukuliaje?
Kwenye mpira kila mtu anapoangalia na jicho lake na jinsi anavyofikiria yeye, lakini kwa mimi ninavyoona anachezesha wachezaji ambao nafikiri kila siku ndio wale wale ambao wanaocheza na wale wale ambao ndio wanatugia matokeo. Kwa hiyo hata mngekuwa wewe, kocha yote anatamani kuwa na timu ya ushindi.
Tujipe muda, tusiwe tuna haraka, mafanikio yatakuja.
Kwa nini kama umepepesa maneno hivi?
Tunaona michezo anayocheza, tunaona matokeo tunayopata, kwa hiyo inapaswa tumpe muda zaidi na tumpe uhuru zaidi labda.
Mchezo anaocheza bado hujafurahishwa nao mpaka unasema tumpe muda.
Tuna wachezaji katika vilabu ambavyo Tanzania, vilabu vinavyoshiriki ligi kuu katika vile timu 12, Simba unaweza kuiweka kwenye timu pekee ya kwanza ambayo ina wachezaji bora zaidi, ukimtaja mmoja mmoja kwa ubora wa uwanjani na hilo na majina yao kuwa makubwa. Kwa hiyo kocha inabidi yeye tu atumie ubora wa wachezaji kuwaelekeza vitu vichache tu na kuweza kupata matokeo uwanjani. Lakini bado unaona kuna shida kidogo ya upangaji wa kikosi, kama vile anahofia kwamba kibarua changu kitaenda kupotea, na ndio maana unaona kwamba anaweka wale wale ambao nafikiri kwenye uwanja wa mazoezi wanampa kitu kizuri zaidi.
Kama akiendelea hivi tunaiona wapi Simba mbeleni? Kama akiendelea hivi ulivyosema wewe.
Leo tumetoka sare, mbaya zaidi tungefungwa kabisa, lakini tumetoka sare na michezo mingine. Nafikiri ukiangalia kwenye rekodi yake ana rekodi nzuri, sio mbaya, lakini timu inacheza inaruhusu sana kupokea magoli. Yaani timu haizuii na hiyo hawafungi goli. Yaani wanafunga goli na wao hawazuii. Kwa hiyo timu iko open. Yaani hata Simba wanaweza wakakufunga goli 5 na wao wakapata goli 4. Unaona eh?
Tuliambiwa Simba ina ukuta wa Yeriko.
Ya ukuta aliko huko mabeki tunao wazuri sana, lakini lazima tutengeneze muunganiko wa ulinzi. Muunganiko wa ulinzi kidogo una shida. Unakuta mchezaji anapiga pasi, akimbizi kutafuta nafasi ili apokee pasi, akipiga pasi anatulia pale pale anatembea. Kwa hiyo unakuta timu haichezi kwa kasi kwenda mbele. Yaani timu inapenda sana kucheza kwenye zoni yake.
Mtazamo wako sasa kwenye mchezo wa marejeano kule nyumbani kwa Al Ahly Misri,
Mtazamo wangu kwenye mechi ya marudiano ni mchezo ambao ni game bado open, kwa sababu hapa tumetoka sare. Mwenzetu kidogo atakuwa na faida nyumbani kwake kwamba huku kapata goli 2 zile za ugenini, na pia kwenye mashindano haya goli za nyumbani zinahesabika, goli za ugenini zinahesabika. Kwa hiyo sisi twende tukacheze mpira. Tuchukulie tu tufute haya matokeo yote, twende tukacheze mpira. Tutakachokipata ndio hicho halali yetu.
kiuhalisia unaiona Simba ikipita kwenda nusu finali kiuhalisia?
Kimpira naweza nikasema naiona Simba ikipita, lakini kiuhalisia kama unavyosema kwamba kinazalia, je, itakuwaje? Kwa hiyo mechi ni ngumu, inahitaji twende tukapambane kiume. Shukrani. Asante sana.